Baadhi ya wasanii wanaficha sana miaka, hususan watoto wa kike.
Mm.
Ehe. Na moja ya wasanii ambao tumewapata kwenye simu, tumepiga nao story, ni Flora Mvungi, Mama Kijacho.
Mm. Ah, sema Makijacho.
Ah,
Nilibahatika kukutana naye kwa Lamata.
Mm.
Alikuwa tayari kashashiba.
kashiba.
Mm.
Anacheka cheka tu, Juma Juma niache, nikamwambia
Kuigiza bado anaigiza eh?
Anaigiza bado.
Mm.
Anaigiza. Flora, hebu tueleze kwa nini baadhi ya wasanii mnapenda sana kudanganya miaka yenu?
Mm.
Shida ni nini mama?
Maisha siku zote hayarudi nyuma.
Ndio.
Kwanza ukiona Mungu amekupa kibali cha kuongeza miaka na bado uko duniani na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu sana, sababu kuna wengine wanatamani kufika hata hapo ambapo wewe umefika, hawakuweza kufika, pumzi ilikata.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu. Hawa wanaoongea nao pia watafika, kwani muda unasubiri, muda haurudi nyuma, nao siku yao itafika.
Mm.
Sijui utajizungumzia sasa au vipi, sijaelewa. Lakini kiukweli mimi sioni kama kuna shida, ni baraka tu hizo, ni neema kwanza kuongeza mwaka wowote duniani. Magonjwa mengi siku hizi, kausha damu nyingi, adeni.
Mm. Labda kwa upande wako Mvungi, ni nini hasa kinachopelekea baadhi ya mastaa wa hapa nchini kuficha miaka yao?
Sasa hapo inategemea. Mwingine anasema labda anataka kuishi maisha yake private, lakini mwingine ndio hivyo, anataka kuonekana mkubwa, I mean, anataka aendelee kuonekana mtoto wa 2000 wakati kilomita zinasoma.
Ejigo.
Yaani tujikubali tu jamani, tujikubali, maisha yasonge. Mambo ya kujirudisha umri nyuma kwanza ni ushamba.
Kwa mtu ambaye anakusikiza sasa hii, Flora Mvungi anatamani afahamu miaka mingapi anayo kwa sasa?
Mimi nakaribia 36 sasa, mtu mzima sasa na watoto watatu ujue.
30 na? Kwani kuwa na watoto wengi nayo pia inategemeana na umri au?
Hapana, itegemei na umri, lakini mimi nimesema tu kwamba mimi ni mama watatu na naingia miaka 36.
Ah.
Yaani niko vizuri, niko mbali yani.
Unapokutana na comment mtu anakuambia kuwa age go, kilomita zimesonga, unazipokeaje?
Mimi kwa kweli nacheka tu. Mtu akikwambia hivyo na ndio ukweli.
Maki yote tumepiga eh.
Mpaka tumesema kwa pamoja.
Bwana, iko kama mlivyomsikia Flora
Sawa.
Mm.
Mvungi kwa yale ambayo yanaendelea kwa baadhi ya wasanii wao kukataa miaka yao ya kuzaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo kwa leo nimemaliza kwenye za ndani.
Ngune ndani.
Yaani kuna star miaka yote. Sijui wanatuonaga sisi hatukumbuki.
Kuna mastaa ambao miaka yote na miaka 32.
32.
Kwanza iliingia fashion ya miaka 30.
Yaani hapo baba.
Ilianza eh.
Ilianza 30.
Thanks God I'm the 30 floor.
Kila siku na miaka 30.
30 floor eh.
Baadaye ikaja sasa hivi wamekimbia kwenye 40.
Kwenye 40.
Hawavuki hapo hapo wanacheza na 40.
Mm.
Wamegoma daraja.
Kwa sababu na mwanzilishi wa miaka 40, yani waliona aibu tuseme.
Mm. Mm.
Mwanzilishi alianzisha miaka 40 na wakasema sasa hivi na kila mtu na miaka 40.
UG.
Mm.
Walikuwa wanaona aibu kufika miaka 40.
Mm.
Ni Mona Lisa alivyojitangaza rasmi kwamba mimi na miaka 40, akamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mona Lisa Mona Lisa amefika miaka 40 eh.
Wote wakaja, akafuata Queen Darleen na yeye ana miaka 40, nikamwambia Queen Darleen na kupiga sasa hivi.
Mm. Okay.